Na kukuachia hapa kwa muda mfupi.
Ubaya tu.
Baya wapi? Hivyo tu.
Njaa.
Basi hizi habari nitakazokupa mume wangu, nahisi njaa itaisha.
Mimi na njaa nini nishibe kwa maneno kweli?
Subiri sasa nikupashe. Unajua nini mume wangu? Mimi nimekaa chini nimefikiria. Wewe mwenyewe sasa hapo hauna kazi. Unaelewa? Alafu maisha yenyewe ni magumu. Kulipa kodi sisi. Kula sije kusomesha sisi. Mimi nikajiongeza leo nikaenda kutafuta kazi.
Mm.
Eh. Na nashukuru Mungu kazi nimepata.
Se? Ah, wewe mwanamke una akili. Yaani katika vitu ninavyoshukuru Mungu kanipa ni wewe mwanamke. Unajua kujiongeza, una akili wewe. Hey.
Sababu unapenda tuhangaike mimi na wewe.
Mm.
Bwana, kazi nimepata.
Mm.
Mshahara kwa mwezi 150,000.
Mm.
Sasa lakini kazi yenyewe ni ya guest.
Eh. Eh. Guest tena.
Eh, kwani kuna ubaya?
Guest. Mm. Mhm. Wewe utakuwa unaondoka muda gani, unarudi muda gani hapa? Maana mimi kama hivi unaniacha hapa, njaa inaniuma. Njaa inaniuma tu muda wote.
Sasa iko hivi, mimi hapa nitakuwa naamka asubuhi, nafanya shughuli zangu zote za hapa nyumbani na ninapika chakula cha moja kwa moja, ni kuanzia asubuhi leo nakula, mchana mpaka usiku. Kwa sababu mimi zamu yangu mimi shift yangu mimi ni usiku kila siku ndio nime.
Ah.
Sasa ni mbona nikatia?
Usiku.
Yaani ndo nimepangiwa mimi ni usiku tu ndio naingia. Kwa hiyo nitakuwa naondoka nimepika hapa afu mimi usiku nenda kazini.
Ah. Kabisa ule usiku usiku ule.
Eh, usiku.
Nightmare. Guest. Eh?
Sasa mimi si nimeteuliwa kuwa mhudumu pale.
Ah, unateuliwa ndio, lakini unateuliwaje uende usiku? Alafu unaniacha mimi na nani sasa?
Mimi sinaenda kazini kutafuta pesa mume wangu, una
Kutafuta pesa vipi bwana? Mimi nimekaa hapa nimekuvumilia tu. Umesema oh, nimetoka nimeenda kutafuta kazi, kazi yenyewe sio kazi, kazi ya kijinga, angalau tu mshahara wa maana. Mimi nimevumilia tu, alafu tena unakuja kuniambia habari tena ya wewe unaondoka usiku. Ah, mimi naweza nikavumilia kitu kama hicho? Ah, kuna mwanaume anaweza akavumilia kitu kama hicho? Wewe ulifikiria nini kwanza kutafuta kazi kama hiyo, alafu umetafuta kazi kama hiyo, alafu unataka uende usiku. Alafu na wewe una feel free kabisa, unajiachia kabisa, unaniambia eti mume wangu usiku. We tena ukome. Ukome hizo habari. We bwege ni.
Sasa mume wangu tutafanyaje wakati hali yenyewe ndio ya maisha na kama unavyoiona. Unanikataza mimi nisifanye kazi hapa, tunaishi vipi? Tunalipa nini kodi?
Mm. Sasa sikia, wewe si umepata kazi? Guest. Mchana tunashinda wote hapa, usiku tunaenda kulala huko huko na mshahara tunakula.